Nitaishije? Kitu nilichofanya sitosahau. Nikaingia kwenye magoti to kukosa kodi ya nyumba, maana nilikuwa naona ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ya kwanza nilipanga mjini, ikawa inalipwa 70,000. Ndugu zangu wakaniuliza, nikamwambia mimi sasa hivi naishi pale. Unaishi wapi? Pale. Unalipa shilingi ngapi? Nikamwambia 70,000. Wakaona kabisa huyu atatupiwa vyombo nje, amekuja kutusumbua. Ninakumbuka kabisa, yani ikafikia kipindi yale mahusiano yakazima, nikipita madukani kwao nikiwapungia mkono, unaona wako kimya, unaona naangalia pembeni, ili usitengeneze mazoea. Siku ambayo kodi ikiisha, unaanza kusema yule ni baba yangu mdogo, lakini kumbe hawajajua na mimi kuna kitu, na hawajajua kwamba pale ile nyumba nilikuwa nimepangiwa na mtu mkubwa. Walianza.